DMC TV imefika katika chuo cha mipango na maendeleo vijijini na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara waliopo katika eneo hilo na kuwauliza, je, ni kwa kiasi gani eneo hilo limetoa fursa ya wao kujikwamua kiuchumi.
Chuo hapo nyuma kilikuwa chuo tu ni kizuri. Ukija ukifanya biashara mambo yanajipa. Unafanya biashara tu ambao wewe hela unaiona. Kwa msimu ule ambao chuo kiko on. Chuo kikifungwa, kiufupi hata wafanyabiashara wenyewe wengine baadhi wanalazimika kufunga. Kama mfano waliopo upande wa geti dogo. Kama kutoka geti dogo kwenda chuo cha madini, maeneo yale yote huwa yanafungwa. Hamna biashara kabisa kabisa kabisa. Hususani huku mbele ipo, lakini kwa wanaopita pita njia barabara hii kubwa ni, lakini sio sana kama wanafunzi wakiwepo.
Utafutaji wa hela umekuwa kidogo mwepesi, wanatusaidia hawa waliopo hapa wanafunzi, raia wote, maana kila mmoja anakuwa na shida ya kuwahi, lazima umpeleke. Mtu ana njaa lazima ataingia mgahawani atakula.
Aidha, baadhi ya wafanyabiashara wamebainisha baadhi ya fursa za uwekezaji zilizopo katika eneo hilo, huku wanafunzi wakisema kuwa katika chuo hicho wafanyabiashara wamejitahidi kiasi kikubwa katika kuwaletea bidhaa mbalimbali.
Na mambo mbalimbali, kwa mfano kwenye nini migawa vyakula, tunakuwa tunapata chakula cha mchana, cha jioni, na haya maduka ya simu, kwa mfano tukutana kununua charges, stationery na kutaipiwa kazi. Hiyo hapo baadhi mbalimbali, wengine wanafanya kazi shughuli za nini hizi za bodaboda hizi, yani vibanda vingi hapo, wapo wengi ni wafanyakazi, ni wa nini, wanafunzi wa chuo cha mipango.
Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao, wamesema kuwa uwepo wa chuo hicho kimetoa fursa kwa sekta tofauti tofauti za kiuchumi ikiwemo usafiri, migahawa pamoja na maduka ya kuchapa vitabu na karatasi.
Nyuma yangu ni chuo cha mipango kilichopo jijini Dodoma. Nikiripoti kutoka chuoni hapo, Fredrick Mbaruku, DMC TV.